Kwa mfano mathalan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja kuhusiana na mwanamke ambaye ni thayyib na mwanamke ambaye ni bikra. Mwanamke ambaye ni thayyib tustamar, yule mwanamke jambo lake analo yeye mwenyewe, anaulizwa, bwana vipi umekubali? Amekuja mchumba mwanamke mkubwa, vipi umekubali na kadha na kadha. Yule mwanamke anatakiwa ajibu aseme nimekubali, kwa sababu yeye ni mkubwa na inawezekana amewahi kuolewa na yeye sio bikra, ni thayyiba. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo yeye anasema kwamba mimi niko tayari kuolewa, nampenda huyu mwanamume. Kwa hiyo lazima atoe kauli. Mtume alipomtaja bikra, mwanamke ambaye ni bikra, mwanamwali, yule mwanamwali sio lazima aseme, right? Mwanamwali sio lazima aseme. Tustadhan, yeye anaomba idhni kwamba tunakuozesha mwanangu, binti yangu, na nitakuozesha. Nini idhni yake? Idhnuha sukutuha, idhni yake ni kunyamaza kwake. Na ahyana huwa analia kidogo au kadha na kadha, lakini ndashakubali hivyo. Lakini kusema ndiyo ni ngumu. Kusema ndiyo mara nyingi mwanamke ambaye ni mwanamwali, binti ambaye bado mdogo, inakuwa ni ngumu.